Mkauliza, ila atajibu maswali kadri anavyotaka yeye, sawa eh? So ukiandika swali akikataa kulijibu usimind. Okay? Mmenisikia guys, leo tuko na Darling Musa kwenye One Hour Date with Ika. Darling Musa, karibu. Karibu sana One Hour Date.
Asante my dear.
So guys, mnaweza mkamuuliza maswali kama kawaida mkayaandika hapo chini, lakini yeye mwenyewe binafsi akikataa kujibu hayo maswali msimkasirikie wala msinikasirikie mimi, kwa sababu ni haki yake. Kama kuna maswali personal hataki kuyajibu, ni haki yake, sawa? Mnisamee mimi mwenyewe, yani nipo tu leo, sawa. So Darling Musa, welcome to One Hour Date with Ika jamani, mara yako ya kwanza.
Wewe ndio umechelewa sana.
Karibu. Yeah, unisamee, samani sana. Unajua sasa hivi masaa yamepishana kidogo, nights, winter time huku. So tumerudisha lisali moja ya mbele.
Yeah.
So it's me nimejikoroga koroga kidogo. Samani. Ige, Amelo, long time. Darling Musa, hebu jitambulishe kwa sababu kuna watu hawakujui hapa TikTok. Hebu jitambulishe ili watu wajue we ni nani.
Okay, kwa majina naitwa Darling Musa. Mimi kwa Kiswahili wananiita, kwa Kiswahili huwa tunaitwa wavuka jinsia na kwa Kiingereza tunaitwa transgender.
Yeah.
So for me I'm a transgender woman.
Okay. Kuna mtu anasema hapa nikwambie you look very beautiful.
Wow, thank you my dear.
Yeah. Nani Darling Musa, wewe ukijitambulisha, wewe unajitambulisha kama unajitambulishaje? Yaani wewe tuseme ni he, she, him ama unasemaga ni they?
Pronouns zangu ni she has. Yani her bag, her man, her makeup.
Sawa.
Yeah, hizo ndo pronouns zangu.
Yeah. Umesema wewe ni transgender. Unaweza ukawaelewesha watu ambao wako hapa transgender maana yake ni nini?
Yeah. A transgender person is a person whose their gender identity ama their gender expression does not match what they were assigned at birth.
Ukimaanisha kwamba yani umezaliwa kwenye mwili ambao sio wa kwako.
Exactly. Yani mwili ambao si wa kwako, alafu pia unavyojiexpress, yani haimatch na kile ulichozaliwa nacho.
Sasa ukiona comment zinakusumbua utaniambia nitazifunga. Sawa eh? Kwa muda.
Hata it's okay.
Hazikusumbui. Sawa, just feel comfortable. Ukiona zinakusumbua sana just tell me nitazifunga kwa muda. Okay?
No problem hata.
How did you find out about your sexuality mpaka ukasema mimi nadhani nitakuwa ni transgender? How did you find it out?
Wow, it's a journey. It's a very long journey. First unajua kwanza nilikuwa katika closet of a gay person.
Yeah.
So when I realized that no, I'm not this, I'm a woman. It really took some time for me to realize that. So nikajitoa katika hilo kabati nikajiweka katika kabati la uke.
Yeah. Kwani was it hard for you to realize it ama was it even hard for you to accept it?
It's not hard for it to accept it. Okay. Both ni challenge.
Yeah.
Kwanza kuna self acceptance. Kwanza kuna self acceptance, hiyo bado ni challenge. Alafu pia kuna ile kujigundua pia. Bado pia it's a challenge.
Yeah. So you're still in that process. Yani you're not yet done.
No, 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 no. I'm not in that process, darling.
You're already over all those process.
Nishajijua kabisa where I belong.
Yeah. Unaweza ukawaelewesha watu what is the difference between sexual orientation and gender identity? Identity.
Wow.
Kiingereza mimi na Kiingereza tuelewani eh?
Now how can I put it? Gender expression, it's how you carry yourself.
Yeah.
It's how you carry yourself. It's how you put on your image. Yeah.
Okay. Familia yako pamoja na watu ambao wanakuzunguka, do they accept it or bado sometimes kunakuwa na mkwaruzano kidogo, or for you, you don't care, you just live the way you want to live?
No, actually it's bado it was still a journey for me.
Yeah.
It was still a journey for me kuelezea kwamba kuna watu kama sisi tunaishi. At mara kwanza ilikuwa na hiyo msuko msuko.
Yeah.
Yeah. Unajua at the end of the day mzazi bado atakwambia no, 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 no.
Bado ni mzazi. Yeah.
Nilikuzaa ukiwa mwanamume, usiniletee hiyo change.
Yeah.
Manake how we are brought up, kuna how the community wants to perceive you.
Yeah. Absolutely. Yeah.
Unaelewa? Yeah, kuna venye community nitakukuperceive, we ni umezaliwa mwanamme, unafaa uoe, ukuje na family, unaelewa?
Yeah.
Yeah. So bado it's still hard. So ikakuwa process pole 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 pole, vita, kukimbia nyumbani, kutengwa pia. At the end of the day they came around.
Yeah.
Lakini it's not easy.
It is not, absolutely. But it takes a lot to go through that. It means when ni mtu ambaye yani you're very strong. Dali Musa, wewe kwa sasa navyojua unaishi Kenya, si ndio?
Yeah.
In Kenya, kuna watu wengi ambao pia ni matransgender or they are also having hard times with their gender, with their sexuality. Are there a lot of people like you or going through the same things like you?
No, wako, siwezi sema hawako, wako tena wako wengi sana.
Yeah.
But labda mtu unajua ako na ile fear of unknown.
Yeah.
Akitransit to be a woman, unaelewa? Akitransit akuwe mwanamke, labda atapoteza kazi, familia itamtenga, unanielewa?
Yeah.
Aya, akitransit, akifanya social transitioning, labda atafukuzwa nyumba, unanielewa?
Naelewa, yeah.
Atakuwa evicted. Yeah. So kuna hiyo fear bado, it's not easy to come out so bold.
Not easy, absolutely, yeah. Kuna mtu hapa chini ameuliza ukitaka kwenda chooni, public toilets, unatumia choo cha kike ama choo cha kiume?
Mi ni mwanamke, kwa hivyo I would specifically go to a ladies washroom.
Yeah. Period.
Yeah.
If you don't want to answer this question, you can just say it. Kuna mtu alikuwa anauliza, do you have kids?
In future, I would love to parent in future. Yeah.
Nani Darling Musa, do you sometimes sit down and unawaza unasema kwa nini community ya Kiafrika ama African communities, kwa nini wanashindwa kuelewa this stuff about sexuality? Kwamba kuna watu wana different sexuality, kuna watu ni magay, kuna watu ni transgender, kuna watu yani they don't feel, oh, they don't fit inside the normal thing. Does it pain you ama does it pain you sometimes kuona kwamba watu wanaona ugumu sana ku accept something like that?
No, it does not pain me. Mara kwanza ilikuwa inaniuma, unanielewa?
Yeah.
Lakini nikakaa, I came to realize it's not about what people think of me. It's about myself.
Yeah.
Nataka Darling, Darling ni nani? Darling anajibeba vipi? Darling Darling anataka nini kwa maisha yake.
Yeah.
So it's not about the African customs, lakini it's all about me saizi.
Yeah. So wewe umeshajiwekea focus sana kwamba kama wewe unajisikia vizuri, for you it doesn't matter what other people think about you.
Yeah, exactly. Kabisa.
Yeah. Kuna rafiki yangu anaitwa mume wangu, anapenda sana kukupost katika page yake.
Very true.
Yeah, ushai kuongea naye ukamwambia labda aache kukupost ama does it pain you? Do you go through hard times ukiona kila saa kupost kwenye page yake?
Mara kwanza kwanza ilikuwa actually ilikuwa inanipatia mental issues, unaelewa? Lakini nikakuja nikasema kwamba this person is trying to sell for me fear, ananiuzia uoga, unanielewa?
Mm-hmm.
So imagine I just ignored him kabisa.
Ulishai kukutana na watu wakakwambia labda unahitaji maombi, wakasema labda ukafanyie maombi ili ubadilike? Do you come across people like that?
Yeah, wengine paka wanasema uko possessed with a spirit.
Mm.
Yeah. Mpaka wengine wanakuambia nenda maombi, unahitaji maombi, hiyo ni spirit. Ama wengine wanakuambia you are not mentally stable.
Yeah. Unajua Ulaya watu wao wanafanyiwa operation kabisa, wanabadilisha kabisa kila kitu. Is that your wish also to do something like that?
My wish
Yeah.
is to remove those genitals.
Yeah, everything, kila kitu yani kitolewe.
Yeah. Manake I see myself, I don't want to see myself as a transgender woman. I want to upgrade myself. I want to see myself as a transsexual.
Yeah. Yeah, kwa sababu ukishafanya operation unakuwa ni transsexual.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah, very true.
Nadhani kwa nchi za Kiafrika ama hata Kenya hawafanyi vitu kama hivyo, if I'm not mistaken, si ndio?
They do with the surgery transitioning, I'm not sure. Lakini what Kenya does, we do the name change.
Yeah.
We do the name change. We do the medical transitioning. Yeah. Manake kuna hizo
Ukisema medical transition ni ile kumeza dawa ili sauti ibadilike, si ndio?
hizo No, kumeza, those dawas are called hormones.
Yeah.
Yeah. So for me, okay, let me ngoja mwanzo nijiuze a good example mimi.
Yeah.
For me, I was born as a man. So as a man, I have a lot of testosterone hormones. Kwangu mimi, sorry, nitatumia Kiingereza.
Hamna shida, tuko wapo Waingereza hapa.
Yeah. So for me to obtain the female hormones, I have to buy them. I have to buy the estrogen hormones. Yeah, ambazo zitan cut off the facial hair.
Yeah.
Zitakuwa hakuna facial hair. I will have the silky smooth skin of a woman.
Yes.
Yeah. Yeah, vitu kama hizo.
Usisome hizi comment, mimi nitakusomea hizi comment na zingine naziruka, maswali mengine nayaruka.
Hata imagine.
So, lakini Kenya hawafanyi the genital removal, yani kwenda kutoa maumbi nani uume ama chochote kile, yani sehemu za siri hawafanyi.
I've not heard about it. I'm not sure. So siwezi jibu hiyo swali.
Yeah. Ulishawahi kufikiria labda uhame utoke Kenya uende labda nchi za Ulaya, Amerika ili ukafanye kitu kama hicho, ama ulishawahi kupewa labda idea na mtu akakwambia labda nikusaidie uende nchi fulani kule, it's acceptable?
I still have plans for that. I won't answer that question.
Okay. Kwa sasa kuna watu wanauliza kwa sasa, are you single?
It's complicated.
Jamani guys, kama mna maswali mnaweza mkaandika hapo chini, lakini just respectful questions jamani. Kuna mtu anauliza una mipango pia ya kujiwekea implant za nani, the chuchu, the boobs.
No, I don't have plans of having breast implants. Manake once ukishatoa hizo genitals, the breasts come out. One minute, nipokee simu. One minute.
Sawa.
One minute.
Guys, jamani tutoe basi respect kidogo, some respect jamani, yani maisha yake sisi hayatuhusu. Yeye amejitolea kuja hapa kuwaelekeza transgender ni nini na pia muone ni nini, ili pia wale ambao wananiita mimi wajue kwamba what is transgender, and hiyo ni kuelimishana, kueleweshana. Sawa, you look beautiful darling wenye huko. Yeah, she has is beautiful. It's too expensive to change your body in Africa na hapa Kenya it's illegal.
Sorry, I'm back.
Kwani let me ask you one question. Katika LGBTQ community, mimi nilikuwa najua Kenya katika nchi za Kiafrika inaruhusu hayo mambo. Or is it not allowed? Mimi nilikuwa najua Kenya accepted the fact kwamba kuna gays, kuna lesbians. Is it? Oh, I'm wrong.
No, point of correction.
Yeah.
What the high courts gave out was the LGBTQ persons to have their own NGOs.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini if you are caught on the act,
Ndo hairuhusiwi.
you'll suffer the consequences. Yeah.
Jamani, hao wanaotokana si waondoke jamani.
Ata it's okay, my dear.
You're used to it, yeah?
Yeah, I'm so used to it.
And you know guys, it's not about supporting it, but it's about kumwacha mtu na maisha yake. Haina haja ukiona mtu akufai unamwacha na maisha yake. It's not about supporting it.
Yeah, very true.
Lakini unamwacha mtu na maisha yake kwa sababu whatever she is going through tayari ni mengi. Na huwezi jua ana mengi.
Please, please host. I'm so gender sensitive. Mind your pronouns.
Tunakuhitaji, umesema she has.
She has, yeah.
Yeah, jamani, she has. Mtaniua. It's not about promoting jamani. La hapa sasa hivi mtakuja na mapromotion. Yeah. So guys, kama mna maswali yenu mnaweza mkaya drop hapo chini, nitamuuliza jamani. Ni changamoto gani unazipitia sana kwenye maisha ambazo it's caused by your sexuality? Changamoto gani unaziona hii changamoto isingekuwepo ningekuwa naishi vizuri?
Ile changamoto ilikuwa napata first when I did my name change, hiyo jina people were still calling me bado Musa, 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 you understand?
Yeah.
Yeah, so bado ilikuwa inanipati, yani ilikuwa inanitrigger kikweli. Alafu pia hiyo kufanya social transitioning bado pia ni changamoto. Manake people used to see you putting on male clothes, now you are dressing as a woman.
Yeah.
Yeah, unajua pia binadamu hatufanani. Not everybody is going to digest and accept who you are.
Absolutely. Kweli.
Yeah.
Nani Dali Musa? Ukitoka nje, do you dress the same like ukiwa ndani kwako ama do you sometimes keep from different?
I dress the same, my dear.
Always?
Always, ever.
Na is it hard for you to find a job? Unafanya kazi? Do you have a job? Kuna kazi unaifanya?
I won't answer that.
Sawa. Alishasema hana watoto jamani, alimesema hana watoto. Wewe ni kabila gani? Yaani wewe ni kuna watu wanasema wanauliza kama wewe ni Msomali.
My dad is Somali, my mom is Meru.
Mix Meru mix Msomali. Sawa, uliuliza eh?
Kwa sasa nani Dali Musa, are you Muslim or are you Christian kwa sasa? Oh, dini kwa sasa uko katikati.
Complete. I want I'm Muslim.
You're Muslim, yeah?
Yeah.
Jamani guys, ukisema je anapata period how? Jamani guys, kuna maswali mengine tuyajibu wenyewe, sawa? Ah guys, jamani guys. Ameshasema hana watoto jamani, hana watoto. Kama mna maswali yenu, kwa sababu Musa alisema, Dali Musa alisema there's somewhere anataka aende. So kama kuna maswali mnaweza mkamuuliza nao, kwa sababu baadaye kwenye life yake hata wajibu tena eh. Sawa eh? Hata wajibu tena. Sawa, maana kule hamna ruksa tena. Ana
Anapata monthly periods. No, sipatagi monthly periods sababu sina I don't have a vagina.
When did you feel it was time to change your female side?
Pardon?
Kuna mtu ameuliza ni lini uliona unabidi utoke kabisa kwenye wanaume uende kwenye kuwa mwanamke? Do you remember?
Manake everything of mine is so feminine.
Yeah.
Yeah.
Yeye ni mke. Ashasema mara nyingi guys, yeye ni mke. Sawa? She has. Nani Dali Musa, ukiachana na familia yako wanakusupport and they are there for you in whatever process you are going through.
Yeah.
Kuna nadhani pia kuna marafiki ambao they accept you the way you are, si ndio?
Yeah, unajua people out there carry a lot of hatred.
Yeah.
Kuna lot of transphobia people. So for me to maintain my mental health, I just have to ignore them.
Absolutely. Kuna mtu hapo chini anauliza ile story yako ya wewe na Fayaz ni kweli ama ilikuwa ni uongo?
Sijawahi kabisa. Hiyo ni mtu tu ni ali-edit. It's not me.
Nasikia sio yeye. Kuna mtu anauliza, let me ask this question, lakini ukiona it's too personal and you don't want to answer it utasema. Kuna mtu anasema, does your dad support you in this stuff?
I won't answer that.
Ulisema ulibadilisha jina lako. What is your yani, ama ndo hili jina ambalo liko hapa TikTok ama that is, yeah.
Yeah. Yeah.
That is your name that
Yeah, that is the name.
Yeah. Ameshasema relationship things those are private, it's complicated. Sawa? Ika vipi? Niko poa. Jamani, bado tuna dakika 10 ama hata tuseme dakika 5. If you still have some questions unaweza ukaziuliza, la sivyo nitamwacha Musa aende, maana pia mmezidi hapo chini, yeah. Jamani, ndo hapo tena mwanze kutofautisha. Musa, nani Dali Musa, please waambie kwa sababu wanahisi hii ni kuwa gay, lakini wanatakiwa waelewe kwamba being gay, being transgender, being lesbian, being stud, it's not the same thing. Ni vitu tofauti.
Yeah, those are yeah, hao ni watu tofauti kabisa.
Yeah. Leo umetubwaga leo na uliyemhost. Hamna shida, wewe unaweza ukaniblock kakaangu Hash, unaweza ukaniblock ukaenda kwenye life zingine. Unajua mimi life yangu nilishasema ni ya kila mtu. I don't curse people kwa sababu ya sexuality or the way they look like or the way they behave. Mi watu wote ni watu wangu tu. Mimi sio Mungu nianze kujudge mtu. Kazi ya kujudge na kutoa adhabu tunamwachia Mungu peke yake, sio kazi yangu.
Amna mtu amekwambia you have to respect it. I said you have to respect, umrespect yeye kama binadamu, sio yeye kama whatever you see, yeye kama binadamu mwenzetu, heshima. Wewe kama hivyo vitu huvisupport, that is you. Sawa. Na kuna unamrespect mtu kama binadamu, sio kwamba unatakiwa umrespect na sexuality yake, just yeye kama binadamu mwenzetu, respect.
Very true. Yeah, manake we don't need to be tolerated, we need to be respected.
Respected. Respect is everything. You don't have to like me, you don't have to tolerate me, you don't have to be near me, lakini respect. Kuna mtu anauliza hili swali lakini I think it's a very personal question.
Kabisa.
Kuna mtu anasema bado una uwezo wa kudinda?
Nina uwezo wa?
Kudinda, kuerect. Do you say it like that in English?
I won't answer that.
Haki ya Mungu nyie watu nyie, subhanallah. Kuhusu yeye na Don IKAH, je, ni ukweli? Kuhusu yeye na Don IKAH kivipi? Kuhusu yeye na Don IKAH, je, ni kweli? Dali Musa, kwani wana mahusiano na bwanangu? Hata hamjui jamani, you guys are confusing thing. Kwani IKAH trans ni wanatoa cancer au wanatoa cancer kivipi? Guys, you have to understand kwamba transgender ni mtu ambaye amezaliwa katika mwili ambaye yeye mwenyewe hawezi kujiaccept. Unaweza ukazaliwa mtoto wa kiume, lakini wewe homoni zako, behavior yako, kila kitu chako ni cha kike, lakini muonekano na maumbile, kila kitu ni cha kiume. Na unaweza ukazaliwa mtoto wa kiume wa kike ukawa behavior yako ni ya kiume. Na tuongelei matomboy tomboy, ndio maana nikasema what you have to know sexuality. We are not talking about tomboys. Tomboys wana dress kiume kiume, but they are not gays, they are not lesbians, they are just it's just dressing. So mwelewe, transgender ni mtu ambaye amezaliwa kwa feelings zake in the wrong body. Sawa? If you accept it or not, sisi haituhusu. Sawa? Wanasema do you have any skills of make, do you do your makeup by yourself?
Yes, I do my own makeup.
Kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wa kike lakini siji ma makeup sipendi. Ona sasa, yani nashindwa na Dali Musa kwenye masuala ya makeup. Inabidi unipe some lessons.
Kujia tutorials.
You do tutorials of makeup?
No, I don't.
You know? But you can start doing it.
No, I don't. Hassan Brown, hi.
But you could, you could start doing it.
Maybe I'll use that content.
Na kama nimelipita swali lako jamani, liulize tena. Transgender ni tofauti na shemale eti. Kuna mtu anauliza is transgender tofauti na shemale?
They're not different. Sema tu ni hizo terms.
Yeah.
Manake kuna mahali utaenda a transgender woman anaitwa lady boy.
Yeah. Kuna lady boys, yeah.
Yeah.
And kuna ile sexuality wanaita intersex. What is intersex?
An intersex person is a person who are born with two sex. Yeah.
Masuala ya ile swali uliloliuliza vegans, whatever the case, ameshasema hapana, that is a lie, okay? Sitarudia tena kwa sababu sitaki kutajataja majina ya watu. Hata wanyama, kuna wanyama pia ni LGBTQ, hujawahi kuona eh? So guys, tumebakia na 6 minutes, sawa eh? Kuna maswali yenu nitayaruka, kama Darling Musa atayaona atapenda kuyajibu atayajibu, lakini kuna maswali yenu mengine naona sio maswali mazuri hayo. So guys, if you still have some questions unaweza kuuliza. Unajua mume wangu nilimuinvite hapa, maana aliniambia ni saa ngapi huko na Darling Musa, nikamwambia nimemshia, lakini naona atachelewa. Yaani najua utashuka na yeye ataingia kimemramba. Wakata eyebrows. Do you do your eyebrows? Of course.
Yeah, I do eyebrows.
Again jamani, Srista Biro, Dali Musa sio gay, ni transgender. Sawa. What, do you do henna sometimes?
No, I don't like.
Transgender ndo nini? Ameshaelewesha mara nyingi sana. Dali Musa, nataka kumuelesha tena huyu mtu what is the meaning of transgender.
Huyu amechelewa.
Si ndio? Eh? Haturudii tena jamani. What is
Amuulize siri.
Anaweza kaiangalia live tena. Unasoma school gani? Kwani Dali Musa bado unasoma?
No, I stopped schooling kitambo sana.
Kwani hebu ngoja niulize, ulivyokuwa unaendaga school, ulikuwa tayari unajua kwamba wewe ni transgender, si ndio?
Yeah,
Lakini shuleni ulikuwa unaingia kama mtoto wa kike ama mtoto wa kiume?
wa kiume.
Wa kiume. Yeah. Yeah, yeye ni she he. She has. Yani she has. Sawa? Sasa ika ile una basili kama mimi nakata njuguru yangu inaitwaje sasa? Wewe naye Shakuru mwache. Unauliza na mtu ulikuwa unaishi Barsheba.
Kitambo ya.
Ndevu kwani bado una ndevu after using the hormones? As you
No, sina.
Alishasema mwanzoni anatumia hormones ili pia ndevu zisiote tena na ngozi iwe nyororo kama inavyotakiwa. Sawa? Eh? Yeye ni mtoto wa mama, kila mtu ni mtoto wa mama, hata mimi ni mtoto wa mama. Hi Bob, hi Den. Mimi mwenyewe mtoto wa mama. Wanasema mamako ni very famous na alikuwa anauzaga gomba.
True.
Watu mkijionaga hamna dhambi nyie. Hey. Mume wangu hawezi kuja kumpa dose. Alitaka tu kuja kuuliza maswali yake ila amechelewa. Yeah, will Berlin, karibu kakaangu. Jamani guys, if you still have some questions, tumebakiwa na 2 minutes, you can still ask. Yeah, kama maswali yenu yatakuwa yameisha, tutamwacha pia aende kwa sababu naona sasa hivi mna comment tu.
Thank you so much for hosting me.
Thank you so much for being here. Mi nimefurahi umekuja kuwaelezea what is the meaning, wameona wenyewe na kama wamekufollow watakukuta kwenye life yako. Hebu subiri, kuna mtu anasema kuna dawa zinafanya ngozi isikomai na ndevu zisiote.
Anytime.
Ya, zipo hormones ya. Zipo dawa ya. Zipo dawa ambazo zinafanya hivyo.
Wilson.
Umemwona nani Dcute ameingia, ndo nimemwona sasa hivi ameingia. Huyu mtoto wa Kiislamu hawezi kukosa watu kama wale. Wewe nani ameko jamani, life yangu is for everybody. Jamani, si mlishaambiwa mimi sio mtu mzuri. Why are you still coming on my life jamani? Si kila mtu anaenda kwenye life anayotaka. Ukiona hii life ni mbaya, una stick kwenye life ambazo wewe unaziona ni life nzuri. Amsikiagi mkiambia mimi sio mtu mzuri. Mimi ni kaeni huko. Why are you coming here alafu mnaleta negative vibes? Hmm? Mnakuja mnaleta negative vibes. Wewe kama unaona hapa hutaki kuwepo, unaenda pembeni. Sawa. Unaenda kwenye discuss pembeni. Yeah, haoti ndevu kwa sababu anatumia hormones, yeah. There are some hormones you can use ili isiote tena. Unauliza swali la mwisho jamani, then we let Dali Musa aende zake. Unajua kupika? Do you cook?
Yeah.
Alishasema hawezi kupata period kwa sababu, na alishasema sababu ni nini. Let's not repeat ourselves. Sawa. Jamani, Dali Musa, thank you so much. Sawa, eh? Thank you so much for being here.
Thank you, my dear. Bye bye. Much love.
Mr. Chama, thank you so much. Wacha watu wakae na mimi hapa wapige pige makelele. Yaani nyie jamani, mi Nimesema you don't have to accept LGBTQ or to support it, but you can just respect the person. Binadamu mwenzako na unampa tu heshima. That's all.